Na Zaid ibn Harith, akiwa na Zaidi huyu bwana mkubwa ambaye ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiyo mjakazi wake, lakini pia alikuwa ni mtumishi wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipigwa mawe kwa kiasi kikubwa sana. Huyu Zaid alikuwa akikinga mgongo wake, mawe yanampiga Zaid na huku yanampiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka damu ya bwana Mtume ikamwagika. Damu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa inachuruzika katika visigino vyake vya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikafikia hadi Mtume akatafuta sehemu kuna kijipango, ndo Mtume akaenda kukaa ndani akiwa na bwana Zaid. Walipokaa ndani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamtuma Sayyidina Jibril akamwambia, ya Jibril, nenda haraka. Lakini pia akatumwa na malakul jibal, malaika ambaye mwenye kuyamiliki majabali, naye pia akaambiwa nenda. Jibril alipofika kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Allah ameniagiza nije kwako useme hawa watu Allah waadhibu kwa adhabu gani? Yani sasa hivi hapa nimetumwa, niko na malaika mwenye majabali, atume majabali hawa wasambaratike, kijiji hichi kisambaratike kwa kukupiga we Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye huruma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ilikuwa ni kuwaombea dua, Allahumma arhamu ummati, e Mwenyezi Mungu arhamu umma hawa, hawanijui mimi ni nani, bado hawajajua thamani yangu mimi ni nani. Lakini pia Mtume akaombea Mungu akasema, ninataraji katika kijiji hichi waje kutokea watu watukufu, watu ambao watapambania dini ya Uislamu. Na kweli alhamdulillah, alikuja kutokea mtu akiitwa Khalid ibn al-Walid. Alitokea katika mji wa Taif, ndio asili yake huyu bwana mkubwa. Wakaja wakaupambania Uislamu na Uislamu ukapata nguvu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka hapo akaelekea mbele kidogo. Alipoelekea mbele kidogo akakutana na mjakazi. Yule mjakazi akaja kumletea Mtume maji pamoja na pumbao. Mtume kidogo akastarehe baada ya kunywa na kutulia. Mtume akamuuliza, jina lako nani? Akamwambia anaitwa Addas. Yule Adasi akaanza kumuuliza, ndani ya sehemu hii kuna Nabii Allahi Zakaria. Mtume akamwambia huyo ni ndugu yangu, huyo ni nabii na mimi pia ni nabii. Mtume akamlingania Adasi, Adasi akasilimu akawa Muislamu. Alipokuwa Muislamu Mtume akakubali, alhamdulillah. Na baada ya hapo sasa Mtume akaondoka kurudi tena katika mji wake wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi na kipigo hicho akiwa ana majeraha, akiwa ana makovu, anarudi katika mji wake wa Makka. Alhamdulillah, akafika katika mji wa Makka. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia safari hii ambayo ni safari tukufu, safari ya Isra na Mi'raji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni safari ambayo ndugu zangu ina utukufu wa hali ya juu sana. Ndugu zangu, ina mambo mazuri mazuri, mambo ambayo kana kwamba sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutayazingatia na kuyafanyia kazi. Naamini umma huu utapata bora yaliyokuwa bora. Umma huu utapata faida iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata faida kubwa ndani ya safari ya Isra na Mi'raj. Baada ya kupata huzuni hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa ule usiku Mtume ndio anafatwa sallallahu alaihi wasallam. Tena alipofatwa Mtume siku hiyo yupo chumba cha Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Mtume amelala usiku wake, anakuja Sayyidina Jibril, anakuja kumuinua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Muhammad, amka, wakati ndio sasa inatakiwa uondoke, Mola wako anakuita. Tazama hapa kwamba anayemwita ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini aliyetumwa ni mfalme wa malaika, ni amiri wa malaika ambaye ni Sayyidina Jibril, ndo anatumwa kuja kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyo Muhammad, huyo Mtume Muhammad ndio akhirul anbiya, ndio wa mwisho katika manabii, lakini ndio imamul mursalin, ndio kiongozi wa mitume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtukufu anafatwa na watukufu. Tazama utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola wake anamuonyesha utukufu wako ni huu.
Kama utukufu wako ni huu, basi leo ndo utaona utukufu wako, kwa sababu ulipata huzuni. Sasa leo unataka nionyeshe nafasi yako ni ipi, we Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia vaa tutoke. Alipotoka safari ikaanzia katika Masjid al-Haram, katika sehemu ya Maka ndio safari inaanzia. Lakini kabla ya safari kuanzia, lipo tukio ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanyiwa, sio tukio lingine isipokuwa kifua cha Mtume kilichanwa na kutolewa moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unatolewa moyo wa Mtume, unasafishwa uzuri na maji ya Zamzam. Akifanya kazi hiyo ni Sayyidina Jibril ndo anafanya kazi hiyo kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinatiwa imani pamoja na ikhlas katika moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nyongo inatolewa katika kifua, lakini pia katika moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo anaurudisha vizuri Jibril, anamweka safi na safari sasa ndo inaanza. Lakini hapa liko jambo nataka nyie muweze kulipata uzuri. Leo hii ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hospitali kuu ya Muhimbili kipo kitengo cha moyo, na yuko pale dokta mmoja mkubwa akiitwa Dokta Janabi. Ni daktari mkubwa sana katika madaktari ambao wanasimamia kazi hiyo katika kitengo cha moyo pale Muhimbili. Dokta huyu siku moja alikuwa anazungumza, na mnukuu, alikuwa anazungumza kuhusiana na namna gani wao wanapotaka kumfanyia mtu operation, kabla hawajaanza kumfanyia operation, kila wanaambizana mule ndani, kila mmoja aombe kwa dini yake, kila mmoja aombe kile ambacho yeye anaamini kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza kuomba ndio operation inaanza. Wanampasua mtu, wanautoa moyo, wanauweka pembeni. Wanautoa moyo, wanauweka pembeni. Alafu tena baada ya kumaliza kusafisha, kama kuna jeraha, kuna nini, kuna sumu, kuna nini, ikishatolewa, wakati wanaurudisha ule moyo pia wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wanaamini kwamba hii kazi wanaoifanya sio wao wanaofanya, kazi hii anafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama hapa uwezo wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, kwamba nao pia wanathibitisha kwamba kila jambo katika ulimwengu mfanyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mfanyaji isipokuwa ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dokta huyu analithibitisha hili, kwa maana chochote wanakiegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu yangu, nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, una jambo lako lipeleke kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mola wako atakusaidia, Mola wako atakufungulia kheri zilizokuwa kheri. Usije ukategemea mtu mwingine, mtegemee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, atakufungulia njia, atakupa njia zilizokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu atakusababishia sababu. Watakuja watu watakusimamia katika jambo lako, watakuja watu watakupigania katika jambo hilo, kwa sababu umefungamana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumalizika tukio hili, sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza sasa, anakuja mnyama aliyoitwa Buraku. Buraku ndio mnyama ambaye anambeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi ni kinywa ambacho anaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi. Mtume anaeleza kisa hichi yeye mwenyewe akisema kwamba aliyekuja kunifata ni mnyama Buraku. Lakini mnyama huyo aliyokuwa Buraku alikuwa ni mnyama mwenye rangi nyeupe aking'aa, lakini pia mbawa zake zilikaa katika mapaja. Ndiyo mnyama huyu anakuja kumbeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nini maana ya Isra? Ukisikia Isra maana yake nini? Isra maana yake wanatuambia ni tawajjuhu nabii sallallahu alaihi wasallam lailan min Makkah almukarrama ila baiti almaqdis au ila baiti almuqaddas, ni kuelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailan, usiku, min Makkah, kutoka katika mji wa Makka, ila baiti almaqdis, kuelekea katika baiti almaqdis, kwa maana ya Palestina, kwa maana ya Masjid al-Aqsa, msikiti uliokuwa mtukufu katika misikiti iliyokuwa mitukufu. Ndiyo safari ya Isra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa uwezo wake na ufundi wake sasa Mwenyezi Mungu analileta tamko hilo kupitia katika Al-Qur'ani Al-Karim. Katika Surat Isra aya nambari 1, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema a'udhu.